Mwana-kondoo aliyechinjwa, astahili Mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea enzi, pia utajiri na hekima na uweza tena nguvu milele na milele. Kupokea enzi, pia utajiri na hekima na uweza tena nguvu milele na milele.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni siku ya Alhamisi, juma la 23 la mwaka B, kipindi cha Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 7 na aya ya 11 hadi ya 13. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 6 aya ya 27 hadi ya 38. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Luka. Yesu aliwaambia wafuasi wake, nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho lako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kopesheni, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu, nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu, nanyi hamtalaumiwa. Achilieni, nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa, cha kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu wapendwa, kuna msemo unaosema jino kwa jino au baya kwa baya. Kwa Kiingereza unasema an eye for an eye, yani yule anayekutenda baya nawe unabudi kumfanyia vivyo hivyo. Katika sehemu ya maandiko matakatifu, hasa sehemu ya Injili tuliyoisikia siku ya leo kutoka kwa mwinjili Luka, Kristo anatufundisha namna ya kuwa Wakristo, namna ya kubaki Wakristo. Kristo anakwenda kinyume na msemo huo unaosema jino kwa jino au jicho kwa jicho. Kristo leo anatuonyesha ni kwa namna gani mimi na wewe tunapaswa kuishi. Ni ukweli usiopingika ya kwamba mara nyingi sisi kama wanadamu tumekuwa na tabia ya kuwatendea mema wale wanaotutendea mema tu.
Tumekuwa na tabia ya kuishi vizuri na watu wale ambao wanakuwa wanaishi vizuri na sisi au wanakaa na sisi vizuri, na wale ambao tunajitengenezea nao uadui au tunawachukulia kama ni maadui zetu. Tumekuwa ni watu wa kuishi vibaya, tumekuwa ni watu wa kuangaliana vibaya, tumekuwa ni watu hata wa kutakiana mabaya. Hata inafikia kipindi tunawaombea mabaya badala ya kuwaombea mafanikio, badala ya kuwaombea neema, badala ya kuwaombea msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kristo leo anatukumbusha, Kristo leo ananiambia mimi, anakuambia wewe, tuwatendee mema sio wale tu ambao wanatutendea mema, tuwatendee mema hata wale wanaotutendea mabaya, tuwabariki hata wale ambao wanatulaani, tuishi vizuri hata na wale ambao hawataki kuona maisha yetu yakiwa mazuri. Huo ndiyo Ukristo. Hiko ndicho Kristo anachotaka. Kristo anatutaka tuachane na mlengo wa mataifa, mlengo ambao kila mmoja hujitoa kwa yule tu ambaye anajitoa kwake. Ni kama tunavyofanya katika sherehe na shughuli mbalimbali, tunawachangia wale tu ambao huwa wanatuchangia katika shughuli zetu, lakini inapofika katika shughuli ya yule ambaye hajachanga, muda mwingine hata kupokea kadi yake unaichukua na kuiweka pembeni. Kristo leo anatualika tuishi vizuri na watu hao. Huo ndio Kristo. Hiyo ndiyo namna ambayo Kristo anataka mimi na wewe tuishi. Kristo mwenyewe ni kielelezo cha hayo. Kwa maisha yake Kristo amekuwa kielelezo cha kuwatendea mema, cha kuishi vyema na watu, hata kama alijua kwamba hawa hawatabaki kuwa wema kwangu mpaka siku ya mwisho. Kristo anaishi nao vyema. Kristo anawatendea mema. Sadaka ya Kristo msalabani ni sadaka kwa ajili ya watu wote. Kristo anatupatanisha sote na Mwenyezi Mungu. Walio wema na wasio wema wote anawapatanisha na Mwenyezi Mungu, na anatufanya tena kuwa wana wa Mungu. Anaturudishia tena uzima wa kimungu ndani yetu kwa kumwaga damu yake msalabani. Ndicho Kristo anachonikumbusha mimi leo, ndicho Kristo anachokukumbusha wewe leo. Uwe tayari kujisadaka kwa ajili ya wengine. Uwe tayari kujisadaka si kwa ajili ya wale wanaokutendea mema tu, uwe tayari kujisadaka kwa ajili ya wote. Kristo anamalizia katika sehemu ya Injili tuliyoisikia. Kristo anamalizia kwa kusema, basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Mimi na wewe tujihoji na kujiuliza, ni mara ngapi mimi na wewe tumekuwa watu wa huruma? Ni mara ngapi watu wakituangalia wanamuona Kristo aliye mfano na asili ya huruma ndani yetu? La hasha, tumekuwa ni watu ambao kama inavyosema Injili, watu wa kuhukumu, watu wa kuwanyoshea watu vidole, watu wa kuwasengenya watu, watu wa kuwasimanga watu, na watu hata wa kuchangia watu wengine wasifanikiwe au wasifikie malengo yao kwa sababu ya maneno yetu au matendo yetu. Kristo leo anatukumbusha tuwe na huruma, tusihukumu. Kuhukumu ni kazi ya Mwenyezi Mungu, sio kazi yetu. Tumwachie Mwenyezi Mungu ahukumu. Tunapoona mtu anafanya kitu ambacho si sawa, badala ya kukimbia kumhukumu, tukimbie katika kumwombea mabadiliko na kumshauri abadilike na si kumhukumu. Kristo leo anatuambia pia tuachilie hata yale yanayojaza mioyo yetu, yale yasiyofaa yanayojaza mioyo yetu na kutusukuma mbali na Mwenyezi Mungu. Chuki, fitina zinajaza mioyo ya wanadamu kwa kizazi cha leo. Chuki na fitina zinatutenga na Mwenyezi Mungu. Kristo leo anatuambia tuyaachilie, tuyaondoe mioyoni mwetu na badala yake tumweke Kristo. Tunapomweka Kristo tunakuwa huru, tunaachiliwa. Kristo anatamalaki katika maisha yetu.
Kristo anaonekana katika maisha yetu na tunadumu daima katika kumuishi Kristo na kumuonyesha Kristo kwa watu kupitia kwa maneno yetu na matendo yetu ya kila siku. Na anamalizia kwa kusema, kipimo tunachopima ndicho tutakachopimiwa. Mimi na wewe tujiulize, tunapotenda mema ni kipimo gani tunatoa? Tukiweka katika mzani, ni kipi kinashinda, ni mema au ni mabaya? Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu ili tuwe watu wa kutenda yale yaliyo mema na kutoa yale yaliyo mema kwa maneno na matendo yetu, ili watu wamuone Kristo, watu wamshuhudie Kristo katika maisha yetu. Maana kwa kufanya hivyo, Kristo anasema kile kipimo tunachopima ndicho tutakachopimiwa. Basi tupime yale yaliyo mema kwa wengine na tuyatoe yaliyo mema kwa wengine kwa moyo mmoja pasipo kujibakiza, ili nasi tupate kukirimiwa mema hayo hayo tunayoyatoa kwa kipimo cha kushindiliwa, cha kujaa hata kusukwa na kumwagika. Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu katika siku ya leo. Mimi na wewe tuwe watu wa huruma, tuwe watu wa kuwatendea wengine mema. Tuonekane kweli sisi ni Wakristo kwa maneno na matendo yetu. Peke yetu hatuwezi, ila kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tunaweza. Tuombe neema hiyo kwa Mwenyezi Mungu ili atujalie pale ambapo tumekwenda kinyume tuweze kufanya mabadiliko na kumwonyesha yeye katika maisha yetu ya kila siku. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Deogratias Macha wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Unastahili kukitwaa hicho kitabu, kukitwaa pia na kuivunja hiyo mihuri yake. Astahili Mwana-Kondoo aliyechinjwa, astahili